Rais, tunakuomba Rais, utuone watu wa Tomondo kwa jicho la huruma. Tunaathirika vibaya sana, hatuna msaada wote tunaopata. Wengine utokezea tukaandikwa majina tukafanywa nini, lakini hatupati chochote. Sijui msaada unaishia wapi.
Sisi ni watoto, wao ni wazee. Kwa nini wanatizama watoto wengine? Sisi watoto wa Tomondo hawatuoni, wanatuona wakati wa shida wanazotaka wao.
Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha zimeleta athari katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar, ikiwemo maeneo ya Tomondo, Ziwa Maboga, ambapo wananchi wamepoteza mali zao pamoja na makazi yao. VOP TV imefika hadi katika eneo la Tomondo, Ziwa Maboga na kupata fursa ya kuzungumza na wananchi hao, na haya ndiyo malalamiko yao. Wameiomba serikali kuwasaidia na kuangalia kwa jicho la huruma dhidi ya athari hizi walizopata.
Mimi kwa jina naitwa Sumini Omari, nakaa Tomondo, chai ya Maboga. Mimi mpaka sasa hivi sijaathirika, lakini kwa mvua hii inayokuja hapa masika ndo kwanza ameanza juzi, taathirika. Miaka yote wingu la mwisho ndo naathirika, nabomokelewa, nafanya kila kitu na sina fidia naipata. Simuoni mbunge kuja kututembelea, simuoni mwakilishi kuja kututembelea, safahamu? Hatumuoni mtu kuja kutufanya nini. Labda alivyokuwa mkuu wa wilaya Bi Hamida ndo alikuwa anakuja kwa kila siku, lakini wengine wote walikuwa hawaji. Inaonyesha sie watu wa Tomondo si watu, lakini wakati wa kupiga kura tu ndo wanatuona watu, wanakuja kwenye nyumba, wanaomba kura, wanaomba nini, wanafanya kila kitu. Sisi ni watoto, wao ni wazee. Kwa nini wanatizama watoto wengine? Sisi watoto wa Tomondo hawatuoni, wanatuona wakati wa shida wanazotaka wao. Leo Kikwajuni kule kunajengwa nyumba, hayaingii maji, nyumba ziko juu kwa juu. Sio huu mwaka wa tatu tunapewa pipi tutakula, na kila mwaka tunahama. Ina maana sie hawa viongozi tunawachagua si hatumo ha? Angalau wangekujitujengea japo mtaro wa kutoka maji. Wenzetu pale Maboga, ziwa na wapi hapa Mpendae limetolewa, watu sasa hivi hawahami. Please kule watu walikuwa na hama, hawahami. Sasa sie kutujengea mtaro tu kidogo tu hapa maji akatoka, tusingekuwa tunahama. Leo wametuletea kwa kuwa tuhame, mradi unakuja mkubwa. Tushapewa pipi juzi, mpaka sasa hivi tunaathirika, vyoo vinadidimia, nyumba zinapasuka. Sie maskini tutaupata wapi utajiri wa kujenga nyumba? Wewe ukitizama sasa hivi mchanga kununua milioni 1, tufali ukaenda kulinunua haligusiki, saruji hainunuliki, bata halinunuliki. Mie pale nimejenga kuanzia mfuko wa saruji shilingi 250. Leo nitaliweza kumiliki mfuko wa shilingi 25,000? Si umiliki. Japo ni pabovu, angetuachia si wenye tukakaa pale pale pabovu, angetufanyia mtaro.
Wito wako labda kwa serikali.
Eh?
Wito wako labda kwa serikali.
Watu tizame, wito wangu watu tizame, tunaathirika kwa kila mwaka. Vyoo vinadidimia vikiingia maji, nyumba zinapasuka. Shafahamu? Hayo maji ya kunywa, visima vinaingia maji machafu ya maboga, kweli ya kunywa binadamu? Eh? Sio, watizame pale traki kwa juu ninapita kila saa, yashashunguzwa mabati, wanataka kujengewa na pale pazuri pale, sie huku maji haya. Kweli hii sheria kama wao ni wazazi, hii kweli we mwanao utamweka hali kama hii eh? Watutizame kwa macho ya huruma.
Kwa jina naitwa Saidi Jamali Gereza, mkaazi wa Maboga.
Hali ndio kama hivi mnavyoiona hii. Mvua ya masika mwaka huu, si mwaka huu, mvua ya masika kila mwaka inatuathiri, lakini kwa mwaka huu tunaona ndo tutaathirika zaidi. Na kila mwaka tunapoathirika hatuna msaada tunaoupata zaidi ya maneno tu basi. Tunafarijishwa kwa maneno na tunaridhika na maneno, lakini tunapata hasara. Ni kama hivi unavyoona hapa. Mbona kikeri hicho hapo hicho na hama hapo na ninapokuwa sipajui. Unanifahamu bwana, sio mwaka huu ambao tunaathirika, kila mwaka sio naathirika, tunaathirika mtaa mzima. Huu mwaka tunasema labda mwaka wa 20 tena naathirika. Mvua ikija masika vuli lazima nihame. Na serikali imekuja huku, imekuja imetuahidi mwaka wa majuzi, serikali imekuja ikatuahidi ikasema kuna msaada wa dharura masika hii vuli haitutofikia, mheshimiwa atakuwa ameshafanya nini, ameshatuhamisha. Lakini mpaka leo tunaona sijui tunafikia wapi. Ni kama hivi tunaona hivi ndani magodoro yameroa, TV ndo kama hivyo zimeroa, zinapata maji. Kwa kweli tunapata hasara kubwa na hatujui mbadala wake ni lini na itakuwa ni vipi. Ni hilo hapo. Kwa kula tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tutakula, watapona tutakula, lakini kwa malazi hayapo, hakuna pa kulala, kama hivyo kwamba magodoro yameroa. Na ukiacha malazi au chakula, tunapokwenda pia hatupajui. Kikeri kimeshajaza mzigo hicho hapo, lakini tunapokwenda hatujui tutakwenda wapi, kwa sababu jirani utamwambia jirani akupe msaada, lakini yeye mwenyewe hujui. Kesho na kesho kutwa yeye mwenyewe maji yafanya nini, yanaingia. Baada yeye kupa msaada mmoja, kuna msaada miwili, hali kama hiyo.
Wito wako labda
Wangu kwa serikali, tukiwa sisi kama wakazi wa Maboga hatuhitaji nyumba wala fedha, tunahitaji serikali ituwekee mtaro, itusaidie kwa hilo, angalau haya maji kufanya nini, kuondoka, kwa sababu tamaa ya nyumba sasa hivi haipo, tamaa ya sasamba haipo. Sasa hivi sisi kama wananchi wa Maboga, kilio chetu tunaomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Ali Hussein Mwinyi, tunaomba, hatutaki fedha wala nyumba, tunataka utuwekee mtaro, tutolee haya maji tuweze kuishi kwenye banda vyetu hivi tushalizekanavyo.
kule,
Jina langu naitwa Asili Abdalla, ni mkazi wa shehia ya Tomondo.
labda umeathirika vipi na mvua nyingi?
Kwa kweli nimeathirika vibaya sana, kwa sababu ni mwaka kama wa 10 naishi huku. Ikinyesha mvua hali ndo kama hii, hatuna pa kukaa, hatuna pa kulala, majumba ndani yanaingia maji, makaro yanapasuka, watoto saa nyingine wanashindwa hata kwenda skuli, vyuoni, watu wanahama, ndo kama hivyo, watu tunasaidiana tu majumbani.
Kuna msaada gani ambao mliopatiwa toka mwanzo?
Kwa kweli mpaka sasa hivi hajapata msaada wote, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe tu.
Labda ni hatua zipi mlizozichukua baada ya kupata athari hizo?
Ndo tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe tu, hatuna ndo kama hivyo. Tunatoa taarifa kwa wajumbe na wajumbe wenyewe pia nao wanazama hivyo hivyo. Kwa hiyo wao watachukua hatua zaidi ya mbele.
Una wito gani kwa serikali?
Naiomba serikali tusaidie, tutizame kwa jicho la huruma. Kama kuna eneo ambalo lilikuwa haingii maji, tupewe tujenge. Fahamu? Kwa sababu tunaumia sana sana sana. Hali ndo kama hiyo, watoto wapo, wengine wamehama, wengine wako huko, wengine wako huku. Hali halisi ndo kama ile pale. Kila mmoja maji majumbani, vyoo, makaro yamepasuka. Kwa kweli hatuna amani. Tunaomba serikali tusaidie. Mheshimiwa Rais atuone kwa jicho la huruma, tunaumia watu wa Tomondo. Hali ndo kama hii. Tulisikia kuna mpango wa kuja kuvunjwa majumba, lakini mpaka sasa hivi naona hajavunjwa. Bora yavunjwe, tuamuliwe sehemu gani ya kwenda kuishi. Rais, tunakuomba Rais, utuone watu wa Tomondo kwa jicho la huruma. Tunaathirika vibaya sana, hatuna msaada wote tunaopata. Wengine utokezea tukaandikwa majina tukafanywa nini, lakini hatupati chochote. Sijui msaada unaishia wapi.
Baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi dhidi ya athari hizi walizozipata, tumepata fursa ya kuzungumza na mjumbe wa sheha wa shehia ya Zoni C, Hassan Kipanga Abdallah. Haya ndiyo maelezo yake.
Kwa jina naitwa Hassan Kipanga Abdallah, mjumbe wa shehia ya Tomondo Zone C. Zone C ndio zoni athirika katika zoni zote za shehia hii ya Tomondo. Imezungukwa na ziwa Maboga, lakini sehemu kubwa ya ziwa Maboga ni zoni C, na mimi ndo mjumbe wake. Kwa kusema ukweli, hali ya Tomondo kama walivyokuambieni wananchi, hali ya Tomondo si shwari. Imekuwa sasa hivi ni hadithi za hapa na pale. Wananchi wamekosa imani nasi kama wajumbe.
Maana kila unalotuuliza tukiwajibu wanatuona kwamba si sahihi, kwa sababu ni ahadi ya muda mrefu, na isitoshe kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuwafanya watu wa Maboga waondoke wote, lakini hata hivyo haijatekelezwa mpaka kufikia hivi sasa. Na ndio maana utakuta wananchi wanalalamika na baadhi yao hawataki kufanya interview na nyinyi kwa sababu wanaona ndo hayo kwa hayo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama mjumbe wa eneo hili namwakilisha Sheha, tupo na maafa haya kwa kipindi kirefu sasa, na maafa haya hayazoeleki kwa kusema ukweli, kwa sababu kitendo cha kuingia maji ndani ya nyumba yako sio kitu masihara. Huko nyuma baadhi ya viongozi walikuwa wanatuambia sisi ndio tumeyafuata maji, lakini uhalisia wa sasa hivi ulivyo, maji ndio yanawafuata wananchi. Hapa nilipo, baada ya siku mbili tu ikinyesha, pote patakuwa na maji hapa. Kwa hiyo si kwamba yetu sisi tunayafuata maji, maji ndio yanatufuata sisi wananchi sasa hivi. Maji ya Maboga yamezidiwa. Ziwa la zamani si la sasa. Mzunguko wote wa ziwa Maboga maji yanakuja ziwa Maboga. Kote huko barabara zilikojengwa maji yanakuja ziwa Maboga. Kwa hiyo mvua chache, lakini maji yake yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo tunakuombeni sana waandishi wa habari, hizi taarifa zetu zifike au zisambazwe kadiri inavyowezekana na zionekane na viongozi, na tunafahamu kwamba wanajua nini kinachoendelea ziwa Maboga, na tayari kauli ya waziri wa ujenzi juzi alilizungumzia ziwa Maboga, lakini kwa kusema ukweli, kutofanya uharaka wa ziwa Maboga, kwa kusema ukweli, wananchi wanakata tamaa na serikali yao, na kitu ambacho hakipendezi hata kidogo. Manunguniko ndo kama yale ambayo mmeyasikia kwa wananchi, siwezi kuyarudia tena, lakini kama binadamu wanaumbwa na moyo wa choyo, kwa sababu wanasema pale kama ulivyowasikia kwamba mradi wa Kikwajuni umeanza juzi, na Kikwajuni wanasema kwamba kule kunapendezeshwa, watu hawajaathirika, lakini ziwa Maboga watu wanaathirika na wanaachwa, na mradi wa Kikwajuni unaendelea. Kwa hiyo wana moyo wa choyo wa maendeleo. Kwa hiyo mimi ninachoona kwamba serikali yetu ifanye kadri iwezekanavyo, itimize ile ahadi yake au azma yake iliyokusudia kuliboresha ziwa Maboga, na wananchi ambao tunaishi katika maeneo haya tupate usalama wa kudumu.
Labda ni watu wangapi walioathirika?
Mpaka kufikia sasa hivi mvua hizi za siku mbili zilizonyesha, wastani wa nyumba 35 zimeshaingia maji na watu wamehama. Katika hizo ni C tu, na ukiangalia kuna zoni A juu, kuna zoni B, kuna zoni D. Zote hizo zinaathiriwa, lakini hizo ni C, si nyumba ya 30 kama hivyo watu washahama tayari.
VOP TV kutaka kujua ufafanuzi wa suala hilo kuhusiana na athari kubwa iliyotokea kwa wananchi wa Tomondo, ilifika hadi katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Magharibi B Unguja, Amri Yusuf Manga, akalitolea ufafanuzi swala hilo.
Sana wa wenzetu waandishi wa habari kwa kuja ofisini kwangu hapa wilayani kuona mambo ambayo mmeyapata huko kwa wananchi wetu kwenye shehia zetu na mipango yetu tuliokuwa tumejiwekea sisi hapa wilayani. Kwa ujumla, kila ifikapo Machi mpaka Juni, saa nyingine kwenda mpaka Julai, hichi ni kipindi cha mvua na ni kipindi cha masika. Masika ni mvua ambazo zinanyesha kwa kufululiza. Kama wilaya tunakuwa tuna mambo tunayafanya kimaandalizi. Jambo la mwanzo, kuna wananchi wetu waliojenga kwenye mabonde ya mvua, kwenye mafikio ya maji. Yale maji ndio yanapokwenda kutuama, ndio yanapokwenda kukaa na kukauka wenyewe kwa utaratibu wake. Wale wananchi wamejenga kwenye maeneo yale. Kwa hiyo wale tunawatolea tahadhari za mapema na tunawataka kuhama maeneo yale, kuondoka kabisa kwenye maeneo yale. Jamani, kipindi cha mvua kimefika, kila waliojenga kwenye mabonde ambapo mvua zinafikia ni kuhama na kuondoka mara moja. Maana yake hakutakuwa na wananchi ambao watalalamika athari za mvua kwa sababu tu ya maeneo waliojenga hayakuthibitiwa na hayakuthibitishwa kwenye mpango wa mijenzi, lakini wao walijenga kwa sababu ya mahitaji ya kibinadamu. Sasa kwa hao tunasema hakuna athari iwapo wao wataendelea kubaki. Maana yake ni kwamba watakuwa wamepata shida, wanaumia, wanadhilika, wanaatilika. Jambo ambalo sasa Sisi kama serikali tunaenda kuhakiki tu ile athari ya maafa ambayo imewafika. Ikiwa kubwa sana ni kuwatengenezea mazingira ya kuwafungia matenti mahala au kuwahamishia shule na kadhaa na kadhaa, kwa sababu tulishawaambia mwanzoni kwamba mnapaswa kuona. Lakini kuna wananchi wetu ambao wapo kwenye makazi rasmi, lakini na wao mvua pia imewapitia, lakini kwa wingi wake nao pia wameathirika. Lakini kuna wananchi wetu wao hawakuathiriwa na mvua toka zamani, lakini wameathirika kwa sababu ya ujenzi wa miundombinu ya barabara ambayo imepita kwenye shehia zao, ambao nao kwayo pia nao imewaletea changamoto. Kwa mfano shehia ya Chunga, kujengwa kwa barabara imewapelekea changamoto kidogo. Fuoni, Kitongani pia nao wamepata changamoto ya namna hiyo. Sasa jambo la mwanzo tunapeleka maafisa maafa waende wakatathmini ukubwa na udogo wa tatizo. Kwa maafisa wetu maafa sasa hivi wako site huko kwa kushirikiana na kamisheni ya maafa, kwa kushirikiana na maafisa maafa wilaya, wanakwenda kutathmini ukubwa wa tatizo wa maafa yalivyotokezea ya mvua. Lakini jambo la pili sasa tunatengeneza ripoti ya haraka haraka iliyoambatanishwa na picha ambayo tunaipeleka serikali kwenda serikali kuu, ofisi ya makamu wa pili wa rais, ambapo pale ndo pana kitengo cha maafa na huko ndo iliko kama ni idara yake. Sasa wenzetu wao sasa ndio wanarudi kwa mujibu wa ile ripoti, wao ndio wanakuja kutuambia kwa mujibu wa ripoti hii maafa haya tunaweka kwenye ngazi hii, ngazi hii, ngazi hii. Ama kwa usaidizi tunakuwa sisi tunao kamati ya maafa ya kitaalamu ya municipality, ambapo kuna vitu kama ma blanket, vitu kama magodoro, vitu kama baadhi ya basic huduma tunaweza kuwasaidia wananchi baada ya kuwaweka mahala. Mitaro ya mitaani. Zamani tumezoea maji mitaani inyeshe tu na iondoke, lakini sasa hivi tunatengenezewa mitaro mitaani. Inaonekana kutoka nyumba mbili shehia ya sokoni, mitaro imepita ndani kwa ndani, inakwenda zake, inaungana na nyumba mpya za kwa Mchina Uzi Tomondo, inakata ndani kwa ndani na kwenda kumwaga wapi? Ziwa Maboga. Jambo ambalo halikuwepo mwanzo. Maana yake huo ni mpango wa muda mrefu wa kuondoa maji na kadhia mitaani kila inapokuja mvua kubwa za masika. Maeneo mengi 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 mengi. Kutoka Fuoni Mtundani upande wa pili, njia inayokwenda zake Chunga kupita Birikani huko inakwenda zake mpaka Mwere na kwenda kuungana na mitaro mikubwa ambayo inajengwa kule kupitia Minanasini Magharibi A. Nayo ni mipango ya muda mrefu. Maanake sasa serikali imejikita katika mipango ya muda mrefu kuondoa kadhia ya maji kupitia ujenzi huo, ujenzi wa mitaro. Vitu ambavyo sasa tutahakikisha kwamba baada tu ya mwaka mmoja na nusu shida hizi zitakuwa zimeondoka. Ama wasia wetu kwamba sasa hivi wananchi waendelee kutunza miundombinu iliyojengwa na wakubali kutoa ushirikiano kwa wenye maeneo ambayo yanafanywa tathmini na wakubali kuondoka kwa haraka ili tujenge miundombinu ya haraka. Ama mambo mengine ya kiafya na maafa, wanatakiwa sasa hivi waendelee kuchemsha maji, kufuata taratibu za municipality ili kupunguza wimbi la maradhi ya kuambukiza ambayo yanasababishwa na cholera, kipindupindu au haromkali na vitu vingine. Haijawasilishwa kwa upana wake, lakini tunatoa tahadhari kwa mapema yake ili waweze kujikinga na maafa hayo yasije kuwatokezea. Asante sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.